الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه ليوم الدين. في هذا اليوم المبارك دورة للأئمة في تنزانيا إن شاء الله، وخاصة في دار السلام، ومعظمهم بفضل الله تعالى من أبناء المركز المصري ومن أبناء الأزهر الشريف. حضر معنا اليوم وشرفنا بحضوره سماحة المفتي الشيخ أبو بكر زبير بن علي مفتي تنزانيا، بارك الله فيه ونفع الله به الإسلام والمسلمين. حضر معنا الشيخ خميس سعيد متاكا، بارك الله فيه ونفع الله به الإسلام والمسلمين. حضر معنا الشيخ محمد عيد أبو عيد، بارك الله فيه وجزاه الله خيرا ونفع الله به الإسلام والمسلمين. وحضر معنا جم غفير من أبناء الأزهر الشريف ومن أئمة دولة تنزانيا الذين أعلى الله مقامهم في الدنيا، وندعو الله أن يعلي مقامهم في الآخرة إن شاء الله. وهذه الدورة سببها هو الدعوة إلى نشر الأمن والاستقرار في المجتمع التنزاني وفي كل المجتمعات، وهذه هي دعوة الإسلام التي دعا إليها نبينا صلى الله عليه وسلم حينما قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وأول خلق هو نشر السلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما دخل المدينة المنورة: أيها الناس أفشوا السلام. فكانت دعوة النبي صلى الله عليه وسلم هي نشر السلام، هي دعوة المركز المصري، هي دعوة الأزهر الشريف، هي دعوة الأئمة والدعاة.
Mheshimiwa mkurugenzi wa chuo cha Al-Azhar Sharif Sheikh Kamal Abdul Mu'ti ameanza utangulizi wake kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuweza kueleza kwamba leo ni siku nzuri kwa Al-Azhar Sharif, kwani imeweza kuandaa semina maalumu ya maimamu na wahadhiri juu ya swala zima la amani na utulivu. Lakini pia vile vile akaeleza kwamba siku hii ya leo walillahi alhamd, tumeweza pia kupata fursa ya kupata uwepo wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, ambaye ndiye aliyokuwa mgeni rasmi wa siku hii ya leo katika semina ambayo imeweza kuwakusanya vijana waliosoma katika chuo cha Al-Azhar Sharif, ambao wengi wao ni maimamu katika misikiti mbalimbali, ambao wengi wao ni viongozi katika taasisi mbalimbali. Lakini pia vile vile tumeweza kupata ushirikiano wa uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri kuu taifa Sheikh Khamisi Mataka, tuliweza kuwa naye katika semina yetu hii ya leo. Lakini pia vile vile tumeweza kuwa na Sheikh Muhammad Eid Abu Eid, ambaye yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Risala, naye pia vile vile ameweza kuhudhuria katika semina hii ya leo. Kama alivyoeleza kwamba swala zima la amani ambao ndio ilikuwa topic kuu ya semina na kuweza kuwatengeneza maimamu hawa ambao ni Abnaul Azhar, jinsi gani wataweza kuchukua ujumbe huu na kwenda kuufanyia kazi, kwani tunaelewa kabisa kwamba hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake yeye alikuwa ni mtu ambaye anayependa amani na anayehimiza amani. Na katika hadithi aliyoieleza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilivyomfanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutumwa katika ulimwengu huu ni swala zima la tabia nzuri, na miongoni mwa tabia nzuri ni swala zima la amani. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya hijra ya kutoka Makka kwenda Madina, ujumbe wake wa kwanza ni kuwahimiza jamii ya Madina kuweza kuitawanya amani katika mujtamaa wao.
Kwanza ni mshukuru mudiri wa Markaz ambaye ametayarisha yeye na wenzake semina hii ambayo imekuja katika wakati muwafaka na semina inatolewa kwa watu muwafaka. Nimshukuru sana na namshukuru vile vile kwa kule kutuweka mbele kwake, akizingatia kwamba Markaz al-Islami ni sehemu ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA.
Semina hii kwa alivyoniambia ilikuwa ifanyike wiki iliyopita, lakini kulitokea jambo ambalo lilinifanya nisiwe mjini hapa, na yeye akachukua nafasi ya kuiakhirisha mpaka siku ya leo. Kwa hiyo nimshukuru sana na Mwenyezi Mungu amjaze majazo ya kheri inshallah. Kisha niwashukuru mashekhe wenzake ambao ameshirikiana nao wote kwa ujumla wao kuhakikisha kwamba semina hii inafanikiwa na mada zilizopangwa zinatolewa kwa maslahi ya Uislamu na kwa maslahi ya viongozi wetu maimamu ambao ndio wafanyakazi wakubwa walio karibu kabisa na Waislamu huko chini. Mwenyezi Mungu na wao pia wajaze kheri inshallah. Lakini niwashukuru na nyinyi maimamu na niwapongeze wakati huo huo kwa mwitiko wenu mzuri kuweza kuhudhuria katika semina hii kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali, na kama ilivyoelezwa kutakuwa na michango baadaye mbalimbali pamoja na kutolewa shahada. Niwashukuru na niwapongeze. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Maneno yameshazungumzwa mengi, na maneno yaliyozungumzwa ni ya msingi yale yaliyo ndani ya ratiba. Katika mada zote zilizotolewa na zitakazoendelea kutolewa ni mada muhimu sana kwa viongozi na hasa maimamu. Niwakumbushe tu kwamba nyinyi maimamu, mama sitazungumza sana leo, ndio maana nimetangulizwa, nilikuwa nizungumze baadaye, lakini nazungumza mwanzo ili nipate nafasi ya kutoka. Nyinyi ni watu muhimu sana katika jamii. Mtu anayemdharau imamu hajaelewa umuhimu wa imamu. Mtu anayemdharau imamu hajajua Uislamu unaendeshwa na wakina nani. Maimamu ni watu muhimu sana na ni watu ambao wameshika jukumu kubwa la Uislamu. Zimamu ya Uislamu wameshika wao. Wasia wangu kwenu, mzitumie membari vizuri katika kufikisha ujumbe kwa Waislamu. Mzitumie sana membari vizuri katika kufikisha ujumbe kwa Waislamu, na muitumie misikiti ambayo nyinyi ni maimamu wake katika kuhakikisha kwamba swala lililoko katika wakati tulionao, na kwa sasa tumebakiwa na siku chache tu, kama siku 9 hivi kama sikosei, labda au 10 hivi, 9, kama siku 9 hivi nadhani tumebakiwa, kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kuwaelimisha na kuwahubiri Waislamu juu ya umuhimu wa haya ambayo yamemeleta leo hapa, yanahusiana na masuala ya amani, yanahusiana na masuala ya utulivu, kwa sababu nchi ni nchi yetu sisi, na kwa kawaida hawa wanaotawala hawa kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya juu ya uraisi mpaka hawa wabunge, madiwani na wengineo, ni watu tumewaweka sisi au ni watu tutawaweka sisi. Sio kwamba wao ndio wenye nchi. Wenye nchi ni sisi, na wao wakija katika nafasi ya kwamba ni wananchi, wao na sisi tunashirikiana kwamba hii ni nchi yetu. Sasa lazima tuangalie kwamba nchi inahitaji kulindwa. Mtu kitu chako unatakiwa ukilinde, utakiwa ukiachia hivi hivi. Wakun shujaan fi himal arid, usiambiwe tu jambo litakaloweza kuharibu nchi yako na wewe ukakubali.